Ayuha almuslimun, hakika miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu ni kwamba anaamiliana na mwanadamu kulingana na vile mwanadamu anavyoamiliana na wanadamu wenziwe. Walihadha iqtadat alhikmatu alilahiyya an yu'amila Allah subhanahu wa ta'ala 'abdahu bima yu'amilu bihi al-'abdu ibada Allah subhanahu. Kwa ajili hii ndio ikasimama hikma hii ya Allah jalla jalaluhu kwamba kila mwanadamu Allahu jalla wa azza wa tabarak anaamiliana naye kulingana na vile mwanadamu huyu anavyoamiliana na wanadamu wenziwe. In amala al-abdu ibada Allah azza wa jalla bi khair, mja huyu akiamiliana na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa khairi, kwa ihsan na vizuri, amalahu Allah azza wa jalla bimithli, Allah subhanahu wa ta'ala naye kadhalika anaamiliana na mja huyu kwa mfano wa uzuri ule aliyomfanyia wanadamu wenziwe. Wa in amala ibada Allah azza wa jalla wa in amala an-nasa bisu, mwanadamu huyu akiamiliana na wanadamu wenziwe kwa uovu na kwa ubaya, basi Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anaamiliana naye mwanadamu huyu kwa mfano wake. Sawaan bisawa wal jazaa'u min jinsi al-amal. Hii ni kutokana na qaida ilahia kwamba jazaa anayoilipa Allah subhanahu wa ta'ala basi inatokamana na amali ile anayoifanya mwanadamu. Tukiangalia sehemu ya kwanza ya maneno haya katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mifano ya mwanadamu vipi anaamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa vizuri, kutokamana na mwanadamu huyu kuamiliana na wanadamu wenziwe kwa vizuri. Ndipo hapa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yakaja kutubainishia maneno haya kwa upana na kwa uzuri na kwa ufasaha mkubwa zaidi. Akatueleza Mtume alayhi salatu wasalam na kutufahamisha ya kwamba Muislamu ambaye anapenda, man ahabba an yaqdi Allahu hajata, Muislamu ambaye apenda Allah azza wa jalla amqidhie haja yake, falyaqdi hadha al'abdu hajata an-nas au hajata ghairi, basi mwanadamu huyo naaqidhi haja za wenziwe. Ukimtaka Allah azza wa jalla aamiliane nawe kwa kukuondolea au kukukidhia au kukutekelezea haja zako ulizonazo, yale mambo unayoyataka kwa Allah azza wa jalla kutekelezee, basi wewe amiliana na wanadamu wenziwe kwa hivyo. Wewe amiliana na wanadamu wenzio kwa kuwakidhia haja, kuwasaidia katika haja zao, ndipo pale Allah azza wa jalla na yeye ataamiliana nawe kwa mfano huo. Misdaqu dhalika qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam, wama kana almuslimu waman kana fi hajati akhi, waman kana fi hajati akhi, na muislamu yoyote ambaye atakuwa katika hali ya kukidhi haja ya muislamu mwenziwe ndugu yake, kana Allahu fi hajati, Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika naye atakuwa katika hali ya kukidhi haja za muislamu huyu. Kadhalika man ahabba an yasturahu Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamah, man ahabba an yastura Allah azza wa jalla yawm al-qiyamati aiba, yule ambaye anapendelea Allah subhanahu wa ta'ala amstiri aibu yake yawm al-qiyamah, asitiri makosa yake na aibu zake yawm al-qiyama zisionekane, zisijulikane na watu kwamba alikuwa na aibu. Waman minna salima min al-uyub, na ni nani katika sisi aliyesalimika na aibu na makosa? Sasa in ahbabta an yastura Allahu uyubaka yawm al-qiyama, ukipendelea Allah subhanahu wa ta'ala Kwamba astiri aibu yako yaum alqiyama, fastur aiba akhaka fi dunya. Wewe kwanza stiri aibu ya ndugu yako Muislamu hapa duniani. Lianna Allah azza wa jalla yuamiluk bima tuamilu bihi an-nas. Allah azza wa jalla anaamiliana na wewe kulingana na vile wewe unavyoamiliana na watu. In khairan fa khair wa in sharran fa shar. In ahbabta ayuha almuslim, ikiwa utapenda ewe ndugu Muislam, an yufarrija Allahu karbak, Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee mazito, Allah azza wa jalla akukhafifishie mambo ya shida, mambo ya balaa na majanga na misiba, mambo yanayokukumba mara kwa mara, yanayokupa stress, yanayokutia pressure, kurba min kurbat ad-dunya. Ukitaka Allah azza wa jalla akuondolee kurba min kurabi yawm al-qiyama, kurbatan min kurabi yawm al-qiyama, faazil fafarij an kurbati al-muslimi fi dunya. Tafuta Muislamu ambaye na yeye kadhalika ana kurba. Muislamu anapokujia ana uzito, ana shida ya aina yoyote amekulilia, nawe una uwezo wa namna moja au nyingine kumtatua katika uzito ule, kumtoa katika shida ile, msiba, janga au balaa, basi Allah azza wa jalla naye kadhalika yawm al-qiyama atakutatua, atakuvua katika kurba min kurabi yawm al-qiyama. Lianna Allah azza wa jalla yuamilu 'abda bima yuamilu al-'abdu al-insan au bima yuamilu al-'abdu an-nas. In ahbabta ayuha al-muslim, ikiwa utapenda ewe Muislam, an yakuna Allah subhanahu wa ta'ala fi aunik, kwamba Allah azza wa jalla awe nawe katika kukusaidia ndani ya mambo yako, katika kila jambo Allah azza wa jalla awe yuko nawe, ndiye anayekutengezea mambo, ndiye anayekusaidia katika mambo, ndiye anayekuelekeza katika mambo. In ahbabta dhalik fakun anta ayuha almuslim fi auni akhik, kwanza wewe kuwa katika usaidizi wa ndugu yako Muislamu. Amekujia Muislamu mwenzio akakwambia na akakuomba kwamba uwe naye katika msaada, usimame naye katika usaidizi wa aina yoyote ile, nawe ukawa una uwezo wa aina moja au nyingine kusimama naye fi hadha al-aun, basi Allah azza wa jalla yu'inuka fi umurik wa yu'inuka fi hayatik wa yu'inuka fi dunyak wa yu'inuka Allah subhanahu wa ta'ala fi akhiratik. Misdaqu dhalika qawlu nabiy sallallahu alayhi wasallam, wama kana al-'abdu fi 'auni akhihi wa man kana fi 'auni akhihi kana Allahu fi 'aunihi. Na yule atakayekuwa katika msaada wa ndugu yake Muislamu kusimama naye, Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika atakuwa naye katika usaidizi, atakuwa naye katika kumsaidia na mambo yake mazito na mambo yake yote. Allah azza wa jalla ndiye atakayekuwa mwenye kumtengezea. In ahbabta ayuha almuslim, ewe ndugu Muislam, ukipenda an yuthabbita Allah subhanahu wa ta'ala qadamayka ala sirat yawma tazulu alaqdam, ukipenda Allah azza wa jalla adhibiti miguu yako juu ya barabara ya sirat itakayotandikwa juu ya mgongo wa Jahannam, ndio njia ya pekee ya watu kupitia kuingia peponi. Siku hiyo watu watakapopita juu ya sirat iliyoangikwa juu ya mgongo wa Jahannam, faminhum man yajtaz wa minhum man yazil, kuna wale watakaopita juu ya sirat wakavuka wakaingia peponi. Kila mmoja ina spidi yake kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na itakayokupa spidi au spidi yako ni ile amali yako vile ulivyoifanya hapa duniani. Kuna watakaopita kwa spidi ya umeme, kuna watakaopita kwa spidi ya barq, na kuna watakaopita kwa spidi ya hewa, kuna watakaopita kwa spidi ya farasi anayekimbia mbio za kasi zaidi, na kadhalika na kadhalika. Itakayokujalia ewe Muislamu kwa ile spidi ambayo utapita nayo juu ya sirat, huwa amaluka fi dunya. Sasa kuna wale watakaoteleza juu ya ile sirat. Si kila Muislamu ataivuka, si kila mwanadamu ataivuka. Kuna wale ambao walikuwa ni Waislamu jina peke yake, ma arafa lillahi subhanahu haqqa Wala arafa li nabiyhi sallallahu alayhi wasallam haqqa wala arafa li dini lislami haqqa. Kuna watu watateleza. Sasa ukipenda kwamba Allah azza wa jalla adhibiti miguu yako juu ya barabara ya sirat, kuvuka ile barabara uingie peponi bimashiati llahi azza wa jalla wa biamri llahi azza wa jalla wa idhni, fathabbit haqqa almadhlum. Basi na wewe nawe ewe Muislamu idhibiti haki ya yule aliyedhulumiwa hapa duniani, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man masha ma'a madhlumin, Muislamu atakaye kwenda na yule aliyedhulumiwa, yule aliyedhulumiwa, hatta yuthbita lahu haqqa, mpaka akenda akahakikisha kwamba yule aliyedhulumiwa haki yake imerudi, akafanya ule uwezo ambao Allah azza wa jalla amemjalia, akafanya mbinu zote ambazo Allah azza wa jalla amemjalia za mubah ili kuregesha haki ya huyu aliyedhulumiwa. Thabbata Allahu qadamaihi ala sirati yawma tazulu al-aqdam. Allah azza wa jalla naye kadhalika mtu huyo atamlipa kwa kudhibiti miguu yake aqdam au qadamai ala sirat, siku atakapopita juu ya sirat, yawma tazulu al-aqdam. Katika riwaya yawma tazillu al-aqdam, siku ambayo nyayo za watu zitakuwa zinateleza na kuanguka katika moto wa jahannama. Lakini kwa kuwa wewe ewe mwanadamu uliamua kusimama na haki ya ndugu yako Muislamu aliyedhulumiwa, ukawa una uwezo wa kuregesha haki yake ile iliyodhulumiwa, ukenda naye mbio hapa na pale, kule na huku, ukahangaika naye mpaka ukahakikisha kwamba haki yake imerudi. Kadhalika nawe subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa kukudhibiti miguu yako yauma alqiyama, yauma tazullu alaqdam. Ayuha almuslim, in ahbabta an yuqila Allahu athrataka yawma alqiyama, ukipenda Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee madhambi, akufutie makosa yako yauma alqiyama. Athra ni utelezi. Mwanadamu hakosi kuteleza hapa na pale katika maisha yake. Ukimtaka Allah azza wa jalla naye kadhalika akuondolee makosa ya ule utelezi wako hapa duniani, faaqil anta ayuha almuslim athrata akhika almuslim, wewe nawe kadhalika muislamu muondolee, msamehe utelezi wa ndugu yako muislamu. Na utelezi huu makhsus umekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika albuyu', katika aluqud, almubayaa, albai' wat-tijara, albai' wash-shira au almutajara. Kwa mfano, Muislamu wewe ni mfanye biashara, ukamuuzia Muislamu mwenzio bidhaa, akaenda nayo, baada mufaraqati almajlis, baada ya kuondoka katika majlis alaqdi au majlis albai'. Tunafahamu sote lugha ya fiqhi na ilmu ya fiqhi inatuambia kwamba thabata albay', ile bai' itakuwa imekita, ile bai' itakuwa imedhibiti, hakuna tena mtu kurudi nyuma, isipokuwa kama patakuwa pana aibu katika ile bidhaa, basi kutakuwa kuna khiyarul aib katika masala haya. Sasa huyu Muislamu aliyenunua bidhaa kutoka kwako, akenda nayo nyumbani ile bidhaa, iwe itakayokuwa ile bidhaa, baadaye akili ikamwambia ya kwamba hana haja tena ya hii bidhaa, au hali yake imebadilika, zile pesa alizonunua nazo ile bidhaa sasa amekuwa anazihitajia. Amekuja kwako akakwambia, ya akhi, mimi nimenunua hii bidhaa kutoka kwako, lakini sasa naona kwamba kulingana na hali ilivyo zile pesa mimi nazihitajia. Wewe unayo haki ya kumwambia sitaki, unayo haki ya kumwambia sirudi nyuma, mimi nishauza. Lakini ukipenda Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama na wewe kadhalika akuondolee utelezi wako, basi msamehe Muislamu huyu kwa kurudi nyuma katika ile biashara. Misdaqu dhalika qawli nabii sallallahu alayhi wasallama, man aqala athrata muslimin Au man aqala musliman, yule yoyote ambaye atakaye msamehe utelezi wa Muislamu ndugu yake, aqala Allahu athrata, na yeye kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe katika utelezi wake yaum alqiyama. Ndugu Muislam, in ahbabta an yudhillaka Allahu yawm alqiyama tahta dhilli, ukipenda Allah subhanahu wa ta'ala yawm alqiyama ende akakuweke chini ya kivuli chake, siku ambayo yauma la dhilla illa dhillu, hakuna kivuli kitakachokuwa isipokuwa kivuli chake subhanahu wa ta'ala. Watu wanakwenda mbio, watu wanahangaika na moto wa siku hiyo vile utakavyokuwa unawaka, na joto la siku hiyo vile utakavyokuwa unaimulika, na vile jua litakavyokuwa Allah azza wa jalla ameliteremsha, watu watakuwa wanahangaika mno. Lakini kutakuwa na waja wa Allah subhanahu, kutokamana na baadhi ya a'mal walizozifanya, Allahu jalla jalaluhu atakwenda kuwaweka chini ya kivuli chake yaum alqiyama. Miongoni mwao mtu huyu, wewe ukipenda kuwa ni miongoni mwao, basi hapa duniani tuamil almuslima bima turid au bima tuhibbu an yuamilaka Allahu azza wa jalla bihi yaum alqiyama. Hapa duniani kuna watu wako katika joto, kuna watu wako katika heka heka na tabu na uzito wa madeni. Sasa wewe mchukue yule ambaye ana deni, wewe umemkopesha, yuko katika lile joto la deni, yuko katika mvuke wa deni, ukamchukua ukamweka katika kivuli cha wepesi hapa duniani. Kivuli cha wepesi ni mambo mawili. Ema umwambie wakati umefika wa kulipa, lakini naona bado hujanilipa, sitaki riba, na kuongezea muda, na kuongezea muda, chukua mwezi, chukua miezi miwili, chukua mwaka mzima, kipata nafasi nilipe. Hii inaitwa indhar aliyoitaja Allah azza wa jalla ndani ya surat al-Baqara, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Namna ya pili ya wepesi wa uliyemkopesha ni kumwambia nimekusamehe, na hii inaitwa alwad'u katika Qur'ani. Jambo hili limeliita hii ni sadaqa, wa an tasaddaqu khairun lakum. Neema umpe muda au umsamehe, umwambie nimeona kwamba hili deni limekushinda, basi ni sadaqa mimi nimekupa. Yawm alqiyama Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakwenda kukuweka katika kivuli chake tahta dhilli arshihi yawm alqiyama. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man anzara mu'siran au wada'a anhu, yule ambaye atampa muda aliyekopeshwa kwa sababu ana uzito wa kulipa, hali yake ni ngumu, mambo yamemlemea, hali imembana na dhurufu za kimaisha hazimruhusu kulipa kwa ule wakati ya yale maagano mliyokubaliana, ukamwambia ndugu yangu Muislamu, mimi nakupa indhar, nakupa muda, hatuna shida, wala sikuongezei malipo, wala hatuingii katika mambo mengine ya haramu ya riba. Au wadaa an, au akamwambia mimi nakupunguzia hili deni, nakudai shilingi 1000, lakini kulingana na hali vile ilivyo naiona, basi nilipe 500. Hii inaitwa wad'u. Au kamuondolea kabisa. Yaum alqiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul adhallahu Allahu fi dhillihi, rawahu Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala naye kadhalika atamweka katika kivuli chake yaum alqiyama fi dhilli arshi, kwa sababu amemtoa duniani hapa mwanadamu katika uzito na katika shida na joto la deni ambalo linawahangaisha wanadamu. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin.